School mwenye umri wa miaka 9 anasoma riwaya ya Hafs. Masadi Hija Vuai kutoka Al-Khibrat Islamic School mwenye umri wa miaka 9 anasoma riwaya ya Hafsi an Asim. Na mwanafunzi Farhia Ali Faki ajitayarishe.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Somee aya 15 ya Sura An-Naba.
Linukhrija bihi habban wa nabata.
Soli kidogo, soli.
Linukhrija bihi habban wa nabata.
Ameipata.
Tusomee aya 14 ya Suratul Falaq.
Inna rabbaka labil mirsad.
Ameipata.
Somee aya 12 ya Sura Takwir.
Wa idhal jahimu su'irat.
Ameipata.
Tusomee aya 19 ya Suratul Alaq.
Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib.
Ameipata.
Innahu laqawlun fasl. Aya ngapi na sura gani?
Ni aya ya 13 ya Suratu Tariq.
Ameipata.
Wayasla sa'ira ni aya ngapi na sura gani?
Ni aya ya 12 ya Suratul Inshiqaq.
Ameipata.
Somee aya 3 ya Sura An-Nasr.
Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba.
Ameipata.
Tusomee aya 28 ya Suratul Mutaffifin.
Ainan yashrabu biha almuqarrabun.
Ameipata.
Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Aya ngapi na sura gani?
Ni aya ya 8 ya Suratul Buruj.
Ameipata. Sadaqallahu al-azim.
Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu al-azim. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, adibu auladakum ala thalathi khisal, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa tilawati alquran. Waadabisheni ama wafundisheni watoto wenu mambo matatu. Kwanza, kumpenda mtume wenu, lakini jambo la pili, kuwapenda watu wa nyumbani kwake. Jambo la tatu amesema watilawati alquran, hebu wafundisheni watoto wenu kuisoma Qur'an. Hivyo wale wazazi ambao watoto wetu bado wamekimbia madrasa au hatuna mwamko wa kuwasimamia katika masomo ya dini, hebu tuisikilizeni hii hadithi ya kiongozi wetu, halafu tuifanyie kazi. Msomaji wa Qur'an na hafidhi al-Qur'an ni watu wawili tofauti. Katika kila mashekhe wanatuambia yule ambaye amehifadhi Qur'an halafu akaifanyia kazi akafariki akiwa bado Qur'ani ipo katika kifua chake, basi kiwiliwili chake hicho ni haramu kuliwa na mdudu wa aina yoyote, yani hicho hakitooza mpaka kiyama kitasimama. Sasa tuwaonaje watoto wetu pia, hasa na sisi wenyewe tukawa tunahifadhi Qur'ani halafu tunaifanyia kazi, kwa sababu twaweza kuihifadhi halafu tukaiendea kinyume. Tuihifadhi halafu tuifanyie kazi, tutaona matunda yake. Tukiendelea mbele, aliyeondoka hapo ni Masadi Hija Vuai kutoka Al-Khibrat Islamic School, na mwanafunzi anayefuata sasa ni Farhia Ali Faki kutoka Madrasati Sabrul Iman, mwenye umri wa miaka 9, anasoma riwaya ya Hafs. Farhia Ali Faki kutoka Madrasati Sabrul Iman, mwenye umri wa miaka 9, anasoma riwaya ya Hafs. Na mwanafunzi Nasma Juma Makame ajiandae.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Tusomee aya 39 Suratul Nabai.
Dhalika al-yawmul haqq, faman sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba.
Ameipata.
Tusomee aya 15 ya Suratul Inshiqaq.
Bala inna rabbahu kana bihi basira.
Ameipata.
Tusomee aya 42 ya Suratul Abasa.
Ulaika humul kafaratul fajara.
Ameipata.
Tusomee aya 10 ya Suratul Shams.
Waqad ghaba man dassaha.
Ameipata.
Falmudabbirati amra ni aya ngapi na sura gani?
Ni aya 5 ya Suratul Naziat.
Ameipata.
Tusomee aya 22 ya Suratul Fath. Ameikosa.
Fa'alun lima yurid ni aya ngapi na sura gani?
Ni aya 16 ya Suratul Buruj.
Ameipata.
Wa amma saila fala tanhar ni aya ngapi na sura gani?
Ni aya 10 ya Suratul Duha.
Ameipata.
Tusomee aya 10 ya Suratul Tariq.
Fama lahu min quwwatin wala nasir.
Ameipata.
Khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun ni aya ngapi na sura gani?
Ni aya 26 ya Suratul Mutaffifin.
Ameipata. Hasbu sadaqallahu alazim.
Sadaqallahul azim.
Mwenye umri wa miaka 9 anasoma riwaya ya Hafs an Asim. Nasma Juma Shekhe kutoka Madrasat Tariqatul Janna, mwenye umri wa miaka 9 anasoma riwaya ya Hafs an Asim. Na mwanafunzi Ali Hamadi Ali ajiandae. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni katibu wa mbunge wa jimbo la Mwera, Mheshimiwa Sheha wa shehia ya Mtoni Kidatu, ndugu walimu wa madrasa mbalimbali, ndugu wazazi, naomba nikumbushe kuwa uwepo wa vyombo vya habari mbalimbali, ZBC, KASFAT TV online, lakini pia Radio An-Nur wapo.
Wameungana nasi katika mashindano haya ya kuhifadhi Qur'an katika kuadhimisha udhao wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia kwa wale ambao Allah atawaruzuku wasaa, tushirikiane pamoja katika maadhimisho ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku wa leo katika viwanja vya Maisara chini ya kiongozi wetu mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa wale ambao watawahi, basi insha Allah usiku wa leo baada ya salatul isha.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Tusomee aya 37 ya Suratul Naba.
Rabbis samawati wal ardi wama bainahuma arrahman la yamlikuna minhu khitaba.
Ameipata.
Tusomee aya 4 ya Suratul Kafirun.
Wala ana abidun ma abadtum.
Ameipata.
Tusomee aya 9 ya Suratul A'la. Ameikosa.
Tusomee aya 19 ya Suratul Ghashiya.
Wa ilal jibali kaifa nusibat.
Ameipata.
Tusomee aya 8 ya Suratul Layl.
Wa amma man bakhila wastaghna.
Ameipata.
Yaslaunaha yawmaddin ni aya ngapi na sura gani?
Aya 15 ya Suratul Infitar.
Ameipata.
Innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzul kabir. Ni aya ngapi na sura gani?
Aya 11 ya Suratul Buruj.
Ameipata.
Faman shaa dhakara ni aya ngapi na sura gani?
Aya 12 ya Suratul Abasa.
Ameipata.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. Ni aya ngapi na sura gani?
Aya 15 ya Suratul Fajr.
Ameipata.
Tusomee aya 17 ya Suratul Tariq.
In famahilil kafirina amhilhum ruwaida.
Ameipata. Sadaqallahu al-azim.
Sadaqallahul azim.
Mwenye umri wa miaka 10 anasoma riwaya ya Hafs. Ali Hamadi Ali kutoka Madrasat Iqra, mwenye umri wa miaka 10 anasoma riwaya ya Hafs, na ndiye mwanafunzi ambaye anatukamilishia pote hili la juzuu moja tashjii tahqiqi. Wanafunzi tunaombwa tudumishe ukimya, tunyamaze kimya, tusikilize Qur'an inavyosomwa ili tupate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Tusomee aya 6 ya Suratul Infitar.
Ya Ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim.
Ameipata.
Tusomee aya 23 ya Suratul Ghashiya. Ameikosa.
Tusomee aya 6 ya Sura Tin.
Alladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun.
Illa alladhina, so alladhina. Ameipata.
Tusomee aya 44 ya Suratul Nazi'at. Ameikosa.
Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-dina hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Ni aya ngapi na sura gani?
Ni aya nambari 5 Suratul Bayyina.
Ameipata.
Fadkhuli fi ibadi ni aya ngapi na sura gani?
Ni aya nambari 29 Suratul Fajr.
Ameipata.
Wama huwa biqawli shaitani rajim. Ni aya ngapi na sura gani?
Ni aya nambari 25 Suratul Takwir.
Ameipata.
Wa ila rabbika farghab ni aya ngapi na sura gani?
Ni aya nambari 3 Suratul Kauthar.
Ameikosa.
Inna alladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannama wa lahum adhabu alhariq. Ni aya ngapi na sura gani?
Ni aya nambari 10 Suratul Buruj.
Ameipata.
Tusomee aya 3 ya Suratul Kauthar.
Inna shani'aka huwal abtar.
Ameipata. Sadaqallahu alazim.
Sadaqallahul azim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وجعلنا الليل لباسا.
وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه ويقول ربي أهانن.
كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا.
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Mwanafunzi aliondoka hapo ni Rehema Abdallah Zaidu kutoka Al-Khibrati Islamic School, na mwanafunzi anayefuata sasa ni Mulhat Hassan Juma kutoka Madrasa Tariqatul Janna mwenye umri wa miaka 10, anasoma riwaya ya Hafs. Mulhat Hassan Juma mwenye umri wa miaka 10 kutoka Madrasa Tariqatul Janna anasoma riwaya ya Hafs an Asim. Mwanafunzi amechagua swali namba 2, na mwanafunzi Khairat Riami ajitayarishe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فيها كتب قيمة.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
لتركبن طبقا عن طبق.
فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. بل الذين كفروا يكذبون. والله أعلم بما يوعون. فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
والسماء وما بناها.
والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها. صدق الله العظيم.
Allahu alazim. Ndugu wanafunzi, tunaomba muimarishe ukimya ili tuende sambamba na shughuli yetu. Mwanafunzi aliondoka hapo ni Mulhat Hassan kutoka Madrasati Tariqatul Janna. Mwanafunzi anayefuata sasa ni Khairat Riyami Jumaa. Khairat kutoka Madrasati Swabirina, mwenye umri wa miaka 11, anasoma riwaya ya Hafs. Khairat Riyami Jumaa kutoka Madrasati Swabirina, mwenye umri wa miaka 11, anasoma riwaya ya Hafs an Asim. Na mwanafunzi Abdurrahim Ramadhan Isa ajitayarishe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أخرج منها ماءها ومرعاها.
والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من أعطى واتقى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا.
ألم نجعل له عينين
ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في
Tuanzie mwanzo wa Sura At-Takathur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna al-jahim. Sadaqallahul azim.
Haya utapata katika TV ya KASFAT TV. Tunaona Radio Nuru, tunaona Radio Nuru anapochukulia taarifa zetu.
TV gani?
KASFAT TV.
Sadaqallahu alazim. Wanafunzi, naomba tupunguze kelele ili tusikose zile rehma za Allah subhanahu wa ta'ala alizotuahidi katika Qur'ani yake kwamba atatupatia. Aposikia Qur'ani inasomwa, nyamaza, sikiliza ili upate kurehemewa. Sasa sisi nadhani tutazikosa kwa sababu hatuwezi kunyamaza, na tukiwa hatuwezi kunyamaza basi pia tutakosa kusikiliza. Kwa hivyo tunyamazeni, tusikilize kile ambacho kinasomwa hapa ili tupate kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanafunzi aliondoka hapo ni Khairat Riami Juma, na mwanafunzi anayefuata sasa ni Abdurrahim Ramadhan Isa kutoka Madrasat Sabrul Iman, mwenye umri wa miaka 9, anasoma riwaya ya Hafs an Asim. Abdurrahim Ramadhan Isa anasoma Madrasat Sabrul Iman, mwenye umri wa miaka 9, anasoma riwaya ya Hafs an Asim. Na mwanafunzi Hamiar Haji Umar ajiandae. Mwanafunzi amechagua swali namba 4.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فإذا جاءت الصاخة
يوم يتذكر الإنسان يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة.
كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون.
ثم إنهم لصالو الجحيم.
Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun. Kalla inna kitabal abrari lafi illiyyin. Wama adraka ma illiyun. Kitabun marqum. Wailun yawma yashhaduhu almuqarrabun. Innal abrara lafi na'im. Alal araiki yanzurun.
Tuanzie mwanzo wa Suratul Kawthar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar. Fasalli lirabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu alazim. Mwanafunzi aliondoka hapo ni Abdurrahim Ramadhan Isa kutoka Madrasat Sabrul Iman. Mheshimiwa Sheha wa Shehia Mtoni Kidatu, ndugu wazazi na wanafunzi mbalimbali, naomba mutambue kuwa mashindano yetu haya ya kuhifadhi Qur'ani katika jimbo la Mwera shehia ya Mtoni Kidatu pia yanarushwa katika vyombo vya habari Radio An-Nur pamoja na KASFAT TV Online pia wanarusha matangazo haya. Tukiendelea mbele na mashindano yetu, mwanafunzi anayefuata sasa ni Hamiar Haji Umar kutoka Madrasat Fadhail Islamia mwenye umri wa miaka 10, anasoma riwaya ya Hafs. Hamiar Haji Umar kutoka Madrasat Fadhail mwenye umri wa miaka 10 anasoma riwaya ya Hafs an Asim. Na mwanafunzi Najma Simba Ali ajiandae. Mwanafunzi amechagua swali namba 5 na mwanafunzi
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Tuanzie mwanzo wa Suratul Takwir.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره
Fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Innahu kana fi ahlihi masrura. Innahu dhanna an lan yahur. Bala inna rabbahu kana bihi basira. Fala uqsimu bish-shafaq wal-layli wama wasaq wal-qamari idha ittasaq.
وهو في عيشة راضية.
Wa amma man khaffat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Fa ummuhu hawiyah. Wama adraka ma hiya. Narun hamiyah. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu alazim. Mwanafunzi ambaye ameondoka hapo ni Hamier Haji Umar, na mwanafunzi anayefuata sasa ni Najma Simba Ali kutoka Madrasa Rusaina, mwenye umri wa miaka 11, anasoma riwaya ya Warsh. Najma Simba Ali kutoka Madrasa Rusaina, mwenye umri wa miaka 11, anasoma riwaya ya Warsh. Mheshimiwa Sheha wa shehia Mtoni Kidatu, ndugu wazazi, ndugu walimu mbalimbali, naomba tutambue kuwa katika usomaji wa Qur'ani ziko riwaya zaidi ya 7 ambazo zinasomwa na mashehe mbalimbali. Hivyo katika mashindano yetu haya tumekusanya wanafunzi ambao wanasoma riwaya mbili, riwaya ya Hafs an Asim ambao wengi ndio ambao tumezoea kuisoma, lakini pia riwaya ya pili ni riwaya ya Warsh. Kwa hiyo wako wanafunzi watakuja hapa wasome riwaya ya Warshi ambayo tofauti na ile riwaya yetu ambayo tumezoea. Hivyo tunaomba tuwe makini kusikiliza ili tupate ibra, lakini pia na sisi tujifundishe riwaya nyingine ambazo hatujaweza kuzisoma. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye kama kiongozi wetu na ndio mwalimu wetu, yeye riwaya zote alikuwa anaweza kuzisoma. Kwa hiyo na sisi tujifunze na tumwige yeye. Hafsi tumeizoea na tumeshaisoma, tusome riwaya nyingine ya Warshi na nyingine na nyingine, ili tuweze kuiswarifu Qur'ani vile ambavyo tunaweza, Allah ametujalia. Ndugu wanafunzi, mazungumzo yanakuja juu na kuombeni tudumisheni ukimya. Mwanafunzi mwingine ajiandae, anaitwa Yusra Ramadhan Ali. Mwanafunzi aliyoko mbele yetu ni Najma Simba Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
جزاء من ربك عطاء حسابا.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffaa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba dhalika al-yawmul haqq faman sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba inna anzarnakum adhaban qariba yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu fayaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba.
Hasbuk.
فلا اقتحم العقبة.
Wama adraka mal aqaba fakku rakaba au it'amu fi yawmin dhi masghaba au it'am fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au it'am fi yawm yatiman dha masghaba au miskinan dha matraba thumma kana min alladhina amanu watawasau bis-sabri watawasau bil marhama.
Anza mwanzo wa sura Duha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan fa'aghna.
Hasbuk. Sadaqallahu al-azim.
Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu alazim. Mwanafunzi aliyeondoka hapo ni Najma Simba Ali, na mwanafunzi anayefuata sasa ni Yusra Ramadhan Ali kutoka Madrasat Safinatun Naja, mwenye umri wa miaka 9, anasoma riwaya ya Hafs. Yusra Ramadhan Ali kutoka Madrasat Safinatun Naja, mwenye umri wa miaka 9, anasoma riwaya ya Hafs. Na huyu ndiye mwanafunzi ambaye anatukamilishia pote hili la juzuu moja. Ndugu wanafunzi ambao mnatusikiliza, tunakuombeni mdumishe ukimya, na pale ambapo atakuja mwanafunzi ambaye anasoma riwaya ya Warsh ukaona anasoma tofauti na vile unavyojua wewe, nyamaza kimya, usishangae wala usitoe sauti. Hajakosea, ni anasoma kwa mujibu wa riwaya ambayo anaisoma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وهو الغفور الودود.
ذي العرش المجيد.
وهو الغفور الودود. وهو الغفور الودود. فعال لما يريد.
العرش المجيد.
والعرش المجيد. مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون.
فعال لما يريد.
هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود.
فما له من قوة ولا ناصر.
والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. والأرض ذات الصدع.
والأرض
والأرض ذات الصدع.
إنه لقول فصل.
إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
وقال الإنسان ما لها.
يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة شرا يرى خيرا يرى. فمن يعمل مثقال ذرة
ومن يعمل
ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
صدق الله.
Allahu alazim. Mwanafunzi aliondoka hapo ni Yusra Ramadhan Ali, na ndiye mwanafunzi ambaye ametukamilishia pote hili la juzuu moja. Naomba nikumbushe ya kwamba mashindano yetu haya yanarushwa katika chombo cha habari kinaitwa KASFAT TV Online, na Radio Nuru pia wanachukua matangazo watayarusha baadaye. Lakini pia nikumbushe ya kwamba usiku wa leo tushirikiane pamoja na kiongozi wetu, rais wetu Dr. Hussein Mwinyi katika maulidi matukufu ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika viwanja vya Maisara. Tukiendelea mbele na mashindano yetu, tunaingia pote la juzuu tatu. Pote hili limeshirikisha wanafunzi sita. Mwanafunzi wa kwanza ambaye anatufungulia pote hili ni Najhat Salum Mikidadi kutoka Madrasa Swabirina mwenye.